Mungu anataka toba. Mungu yuataka toba. Mpendwa, ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu mwenye ghadhabu. Warumi 1, Warumi 1, Warumi 1:18. Ghadhabu ya Mungu, hasira ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya uasi wote na uovu wa wanadamu ambao huipinga kweli kwa uovu wao. Mungu anasema hasira yake iko juu ya mtu yoyote ambaye anaishi maisha maovu. Hasira ya Mungu iko juu yako. Ona tena maovu, hasira ya Mungu iko juu yako. Waibrania 10:31. Ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. Ni jambo la kutisha, jambo la kutisha mwenye dhambi kuanguka mikononi mwa Mungu mwenye ghadhabu, mwenye hasira. Mungu anakuambia ikimbie hasira yake, ikimbie hasira yake kwa kutubu, kwa kutubu, kwa kutubu na kuiamini Injili, kuamini Injili. Ikimbie hasira yake, ikimbie hasira ya Mungu, ikimbie hasira ya Mungu. Ni jambo la kutisha, ni jambo la kutisha kuanguka mikononi, ni jambo la kutisha. Mungu anasema ni jambo la kutisha mwenye dhambi kuanguka, mwenye dhambi kuanguka mikononi mwa Mungu ni jambo la kutisha. Kwa nini ni jambo la kutisha? Mungu yuko na ziwa la moto. Mungu yuko na ziwa la moto. Mungu yuko na ziwa la moto. Mungu yuko na hasira. Mungu yuko na hasira. Warumi 1:18. Alafu ni jambo la kutisha, ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu mwenye hasira. Waibrania 10:31. Ikimbie hasira ya Mungu kwa kutubu. Ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu, Mungu mtakatifu ambaye haipendi dhambi. Ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu ambaye haitaki zinaa, haitaki usherati. Ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu ambaye hataki ulevi. Mungu anakuita utubu na umwamini Yesu Kristo. Mungu anataka, amina. Mungu anataka ugeuke, ugeuke kwa ajili Mungu, amina. Mungu yuko na ziwa la moto. Ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu, kwa sababu Mungu yuko na ziwa la moto. Ndio maana ametengeza bahari. Hii bahari ni mfano, hii bahari ni mfano ya yale ambayo hayaonekani. Mungu yuko na ziwa la moto. Ufunuo 21:8. Ufunuo 21:8. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, Pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu mwenye hasira, kuanguka kwa mikono ya Mungu mwenye ziwa la moto. We ni msherati na Mungu hapendi washerati, na unaanguka kwa mikono ya Mungu mwenye hasira katika usherati. Geuka, Mungu atacheka siku hiyo. Kiwango cha utakatifu, Mungu alegezi kiwango chake cha utakatifu. Mungu hata compromise, Mungu hata compromise na the standard of holiness. Mungu hata compromise. Waishi maisha machafu, Mungu anakuambia tubu, geuka kwa maisha machafu. Dhambi na mshahara na malipo yake ni mauti. Ni jambo la kutisha, ni jambo la kutisha. Waebrania 10:31, kuanguka kwa mikono ya Mungu aliye hai. Kwa nini jambo la kutisha? Ufunuo 21:8, Mungu yuko na ziwa la moto. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Mungu ametuma neno lake hapa kukuonya tu, kukuonya na kunionya pia. Mimba ulioitoa Mungu hajasahau. Matusi unayotukana Mungu hajasahau. Uzinzi, tendo la ndoa, hakuna ndoa. Usherati, uzinzi, tendo la ndoa nje ya ndoa, Mungu hajasahau. Mungu anakumbuka, anakuambia njoo kwake kwa kutubu na kuachana nayo na kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Chemichemi ya damu ya Yesu Kristo ina uzima, inaondoa dhambi, na dhambi lazima ioshwe, dhambi lazima ioshwe. Ndio maana Mungu anapiga hii kelele hapa kupitia neno lake. Mungu anaosha dhamira yake. Mungu atakuchoma milele, Mungu atakuchoma milele. Wewe tubu, Mungu atakuchoma milele. Mungu anataka toba. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kutisha kuanguka kwa mikono ya Mungu aliye hai. Maisha yako unampatia nani? Maisha yako unamwishia nani? Unajiisha wewe? Unampendeza nani? Mungu ama shetani? Jichunguze, discern maisha yako. Mungu atapunguza the standard of holiness. Mungu ata compromise na wenye dhambi. Hakuna lugha ambayo Mungu ataongea na wenye dhambi baada ya kutoka duniani. Hakuna lugha isipokuwa milele kwa ziwa la moto. Usingoje, usingoje. Umezini ya kutosha, umezini ya kutosha, umeiba ya kutosha, umelala na bibi za wenyewe na bwana za wenyewe ya kutosha. Ondoka huko sasa. Ni jambo la kutisha kuanguka kwa mikono ya Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu ako na hasira. Umefanya masturbation ya kutosha, umeangalia pornografia ya kutosha, hautawahi tosheka. Ondoka huko. Ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu mwenye ghadhabu, mwenye hasira. Hasira ya Mungu inakimiwa kwa kutubu na kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Chemichemi ya damu yake inaosha dhambi, haioshi tu, inafuta dhambi kwa vitabu vya matendo. Mungu anakuita urespond. Mungu anakuita urespond kwa toba na imani, repentance and faith. Hakuna shortcut, hakuna middle ground, hakuna shortcut. Tubu pumbavu, tubu ulevi, tubu zinaa, tubu kiburi, tubu faraka, tubu uzushi, tubu bangi, bangi, mugoka. Huo ni uchafu, huo ni uchafu na uingii paradiso.
Mungu anakuita uzaliwe mara ya pili, na ni kupitia toba na imani kwa Yesu Kristo, na ni kwa neema kupitia imani,